Kwa hiyo nikishachagua mtandao na ambao unakuwa unanifaa, kitu kingine ni kuweza kuandaa post na maudhui ambayo yatakuwa ni ya kuvutia na yatakuwa ni ambayo ni yale maudhui bora au zile posti bora ambazo zitakuwa zinaweza kuweza kuwavutia watu wangu. Kwa hiyo wewe tayari ushafahamu mtandao na ambao unataka kuweza kuutumia. Baada ya kuweza kufahamu, wale watu watahitaji vitu, watahitaji content, watahitaji maudhui au hizo posti, matangazo hayo. Sasa namna ambavyo unakuwa unaandaa matangazo pia yanaweza kuchangia kuweza kupata wateja au usipate wateja. Kwa mfano, unakuta labda nafanya biashara anauza viatu, alafu katika kuuza viatu yeye anafika na posti viatu, anaweka bei, anaondoka. Anafika na posti viatu, anaweka bei, anaondoka. Kwa hiyo unakuta mtu huyu yeye yupo kibiashara sana. Ili unakuta mtandaoni moja kwa moja njia hii haiwezi kukupa matokeo makubwa sana. Njia ambayo inakupa matokeo makubwa ni kuweza kutengeneza posti au maudhui na ambayo mtu akiyapitia anaweza akapata kitu fulani cha thamani. Yaani unakuwa katika namna ambayo unatengeneza posti ambayo itakuja kumuelimisha mtu na kuweza kuhakikisha kwamba mtu yule atapitia ile post, lakini atapata kitu fulani ambacho kinaweza kikamshawishi kuonyesha kwamba kweli huyu jamaa anafahamu kile ambacho anafanyaje, anakifanya au anauelewa nacho moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mfano labda unauza dawa za kupunguza uzito, tuzungumzie mfano huo. Katika dawa za kupunguza uzito hawezi kusema sasa unaweka pale bidhaa, unaweka na bei, unaweka location, unaondoka. Lazima utuelezee na utupe faida ambazo tutazipata kupitia dawa yako. Kwa lugha nyingine, lazima utupe faida ambazo tutazipata kupitia kutumia huduma au bidhaa yako. Kwa hiyo tumeiona pale kweli, tumeipenda, lakini sasa lazima tuweze kuona, lazima tuweze utushawishi sisi kwa sababu sisi ni wagumu kuweza kuelewa. Kwa lazima utushawishi ili tuweze kukupa pesa yetu, pesa yetu haitoki kiurahisi rahisi. Lazima uweze kutushawishi kuweza kuhakikisha kwamba unatuonyesha zile faida ambazo tutazipata kuweza kupitia kutumia ile bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo kitu na ambacho nitakuweza ukijenga kichwani kama mjasiriamali mtandaoni, post yote na ambayo utaiweka, hakikisha kuna kitu cha thamani ambacho umekiweka. Aidha umeelezea labda faida labda ya kile kitu, au umeelezea ile bidhaa kiundani zaidi na zile sifa zake na faida yake, kuweza kujitofautisha kwa namna moja ama nyingine. Na hiyo inakuja kuweza kurahisishia kuweza kujitofautisha sokoni, kwa sababu mtu anapokuwa anaingia, kwanza anapata elimu kuhusiana na bidhaa yako, lakini pia kuna kitu cha tofauti ambacho anakipata. Kwa unakuta moja kwa moja mtu huyu kuweza kutafuta na kuweza kukuamini inakuwa ni rahisi sana, tofauti na yule mtu ambaye kanibandikia pale picha, kaweka na bei na namba ya simu, kaondoka. Kwa moja kwa moja nipo na customer nianze kufikiria specification na vitu vingine kama unakuta anakupa mtihani mkubwa sana kuweza kufikiria vitu vingi, ikiwa na maana kwamba badala yake kama endapo angetumia njia ya kuweza kunielezea vizuri na kuweza kunipa faida moja kwa moja hii bidhaa, basi ingekuwa rahisi mimi kuweza kuelewa.